Hello, karibu endelee kujifunza, na katika somo hili tutaona kitu hiki hapa, other ways to say I am sorry. Other ways to say I am sorry inamaanisha njia nyingine za kusema I am sorry, ambayo tunajua kwamba imezoeleka kwamba I am sorry inamaanisha samahani, au pia wakati mwingine inaweza kumaanisha ninasikitika, lakini katika mtiririko huu tutaona namna ya kusema, namna nyingine za kusema au njia nyingine za kusema I am sorry kwa upande ule wa kumaanisha samahani. Kwa hiyo tutaona namna nyingine ambazo unaweza kusema samahani kwa Kiingereza bila kutumia I am sorry. Kwa hiyo fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili mambo utakayojifunza hapa yakusaidie kuongeza kitu katika uelewa wako wa Kiingereza, ili vitu vikisemwa hivi ambavyo viko hapa vikisemwa uweze kuelewa ni nini kimemaanishwa, lakini pia yumkini unaweza kuhitaji wakati mwingine kutumia namna tofauti tofauti kumwambia mtu samahani. Kwa hiyo utajifunza kupitia hizi ambazo nitazitaja hapa. Kwa hiyo twende moja kwa moja hatua kwa hatua. Hii ya kwanza nadhani pia inawezekana si ngeni kwako. Kwa hiyo badala ya kusema I'm sorry, kusema samahani, unaweza kusema excuse me. Excuse me. Excuse me inamaanisha pia samahani. Lakini pia hii hapa pia pardon me. Pardon me pia inamaanisha samahani. Samahani, pardon me. Au pia unaweza kusema naomba radhi. Ninaomba radhi. Pardon me. Japo wengine kwa Kiswahili kingine wanasema niwie radhi. Kwa hiyo hapo ninaomba radhi, niwie radhi, unaweza ukaitumia kwa upande wa pardon me, ambayo pia itakuwa inamaanisha kwa upande mwingine samahani, ile ile ambayo tunaitumia kwa kutumia I'm sorry. Okay, pardon me. Lakini pia unaweza ukaiongezea kitu kingine huku mbele. Kwa mfano unaweza kuomba msamaha ukiwa unataja msamaha huo unahusu kitu gani ambacho si sahihi ulichokifanya. Kwa mfano, pardon me for being late, ambayo inaweza kumaanisha nisamehe kwa kuchelewa. Lakini pia unaweza kusema kwa mfano pardon me for being lazy, nisamehe kwa kuwa mvivu, au pardon me for not being careful, nisamehe kwa kutokuwa makini, au ninaomba radhi kwa kutokuwa makini na vitu kama hivyo. Lakini pia unaweza kaondoa hii being ukaweka vitendo vingine. Kwa mfano pardon me for coming late, nisamehe kwa kuja kwa kuchelewa, au wengine wanasema kwa kuchelewa kuja, au pardon me for not coming, nisamehe kwa kutokuja na vitu kama hivyo. Lakini kitu cha msingi cha kupunguza kitakuwa ni hicho hapo, pardon me, nisamehe au ninaomba radhi. Namba tatu, number 3, I had that wrong. I had that wrong ni sawa na kusema kwamba nilikosea katika hilo, nilikosea katika hilo, au sikuwa sahihi katika hilo, au nilifanya makosa katika hilo. Kwa hiyo mtu anapokuwa amekiri makosa yake, kwa maneno mengine ni kwamba ameomba radhi. Kwa hiyo mtu anaposema I had that wrong, amekiri kwamba katika hilo alikosea, kwa maneno mengine anaomba msamaha. Kwa hiyo hakutumia I am sorry, lakini maneno yake haya yanaashiria kwamba anaomba msamaha. Kwa hiyo mtu atakapokuwa amekosea akakwambia hivi, jua tu hata asiposema I am sorry, amekiri kosa lake. Kwa hiyo kwa kukiri kosa anaonyesha kwamba anaomba msamaha. Namba 4, I hope you can forgive me. I hope you can forgive me inamaanisha natumaini unaweza kunisamehe. Natumaini unaweza kunisamehe. Kwa hiyo mtu anapokuwa amesema maneno haya pia anakuwa tayari ameomba msamaha, lakini pia huyu ameomba msamaha akiwa anatumaini kwamba hata kusamehewa atasamehewa. Number 5, I owe you an apology. I owe you an apology. Sasa apology ni kuomba msamaha. Apology ni kuomba msamaha. Au pia mwingine anaweza kusema kwa Kiswahili kingine ni samahani. I owe you inamaanisha ninadaiwa na wewe. Kwa maneno mengine unanidai. Kwa hiyo I owe you an apology tukiamua kuitafsiri kwa maneno kama yalivyo ni sana kusema unanidai kuomba msamaha, ikiwa inamaanisha unanidai samahani. Ikiwa inamaanisha unanidai samahani, yani kwa maneno mengine kwamba ninatakiwa nikuombe msamaha.
Ninatakiwa nikuombe msamaha au unanidai kukuomba msamaha. I owe you an apology. Kwa maneno rahisi tu inaweza kuwa hivyo, lakini uishike kwa Kiingereza kama ilivyo, mtu atakapoitumia uweze kujua kwamba alichokimaanisha ni hicho, kwamba yeye anaona kama unamdai yeye kukuomba wewe msamaha. Namba sita, number 6, I take full responsibility. I take full responsibility. Hii kwa tafsiri rahisi kabisa ni sana kusema ninawajibika kikamilifu. Ninawajibika kikamilifu, ikiwa inamaanisha kwamba kama ni kitu fulani kimetokea ambacho si sahihi au hakikutakiwa kutokea, manake huyu mtu anayesema ninawajibika kikamilifu anamaanisha anakubali kwamba kile kilichotokea yeye ndiye sababu hasa ya kitu hicho kutokea. Kwa hiyo kwa mtu kukiri hivyo, anakuwa tayari ameonyesha kwamba anahitaji kusamehewa hata kama hajasema I'm sorry. Lakini namna nyingine ya kuweza kuomba msamaha ni kutumia maneno haya hapa. Hasa haya kwenye mabano yako nitayafafanua hatua kwa hatua, lakini unaweza ukatumia tu hii hapa herufi I na hili neno apologize. I apologize. I apologize inamaanisha ninaomba radhi. I apologize, ninaomba radhi. Wengine wanasema ninaomba msamaha. Kwa hiyo mtu akisema I apologize anamaanisha ninaomba msamaha au ninaomba radhi. Lakini pia unaweza ukaongeza maneno haya, kwa mfano tukiacha haya mbele, ukasema I would like to apologize. I would like to apologize inamaanisha ningependa kuomba msamaha. Ningependa kuomba msamaha au ningependa kuomba radhi. Ningependa kuomba radhi. Tukiondoa haya would like to na would like to tukaweka want to, tunapata I want to apologize. I want to apologize inamaanisha ninataka kuomba radhi. Ninataka kuomba radhi au ninataka kuomba msamaha. Lakini pia tunaweza tukatoa want to na would like to, tukabaki na sincerely. Sincerely ikaungana na I, ikaungana na apologize, tukapata I sincerely apologize. I sincerely apologize inayomaanisha ninaomba radhi kwa dhati. Ninaomba radhi kwa dhati au ninaomba msamaha kwa dhati. Mwingine pia anaweza kusema ninaomba msamaha kweli kweli au ninaomba msamaha kikweli kweli. Pia unaweza kusema ninaomba msamaha kwa moyo mweupe, ikiwa inamaanisha kwamba ule msamaha unaoombwa umeombwa kwa kumaanisha. Yaani si kwamba ni msamaha tu wa kujifanya anaomba msamaha lakini akiwa hajamaanisha kutoka ndani. Mtu anaposema sincerely anamaanisha kwamba kwa ukweli wa moyo wake anaomba msamaha, maana yake kutokea ndani kabisa. I sincerely apologize kwa tafsiri rahisi itakuwa ni ninaomba radhi kwa dhati au ninaomba msamaha kwa dhati. Lakini pia hii sincerely unaweza ukaiunganisha na haya maneno mengine ukapata kwa mfano I would like to sincerely apologize. I would like to sincerely apologize inamaanisha ningependa kuomba msamaha kwa dhati au ningependa kuomba radhi kwa dhati. Ukitoa would like to utabaki na want to, ambapo itakuwa I want to sincerely apologize. Ninataka kuomba radhi kwa dhati. Ninataka kuomba radhi kwa dhati. Tukienda namba 8, number 8, I was wrong about that. I was wrong about that, ambao ni sana kusema sikuwa sahihi kuhusu hilo. Sikuwa sahihi kuhusu hilo. Kwa namna rahisi tu ya kuiweka sentence ni sana kusema katika hilo sikuwa sahihi, katika hilo sikuwa sahihi, au nilikosea katika hilo. Ambayo kama nilivyosema mwanzo, mtu akikiri kosa ni namna nyingine ya kuomba msamaha. Namba 9, number 9, hii hapa I'd ni kifupi cha I would. I would like to apologize. Hii tayari tumeshaiona, ningependa kuomba msamaha. For how I spoke to you. Hapa tumeongezea sasa ile naomba msamaha, lakini ikitaja na kosa husika lililofanyika. I would like to apologize for how I spoke to you. Hii ni sana kusema ningependa kuomba radhi kwa jinsi nilivyoongea kwako au kwa jinsi nilivyozungumza kwako. Ningependa kuomba radhi kwa jinsi nilivyozungumza kwako au kwa namna nilivyozungumza kwako. Ikiwa inamaanisha kwamba uliongea au ulizungumza na mtu kwa namna ambayo si nzuri, Kwa hiyo unajutia kwamba uliongea naye vile. Kwa hiyo unaposema hivi unaomba msamaha, lakini ukitaja na sababu ya kuomba msamaha. I would like to apologize for how I spoke to you. Ningependa kuomba radhi au ningependa kuomba msamaha kwa jinsi nilivyozungumza kwako, au kwa namna nilivyozungumza kwako, au kwa vile nilivyozungumza kwako. Tukiacha sababu hii, unaweza ukasema pia what I did. Ukasema I would like to apologize for what I did. Hii for itaendelea kutumika. I would like to apologize for what I did inamaanisha ningependa kuomba radhi kwa nilichofanya, au ningependa kuomba radhi kwa nililofanya. Lakini pia unaweza ukatumia maneno kama, ngoja tuifute hii hapa pia, twende kwenye coming late. Unaweza kusema I would like to apologize for coming late. I would like to apologize for coming late inamaanisha ningependa kuomba radhi kwa kuja kwa kuchelewa. Ningependa kuomba radhi kwa kuja kwa kuchelewa. Lakini pia unaweza ukasema not coming, ukaiondoa haya ukasema not coming. I would like to apologize for not coming. I would like to apologize for not coming, ambayo inamaanisha ningependa kuomba radhi kwa kutokuja. Ningependa kuomba radhi kwa kutokuja. Unaweza kuongeza pia sababu nyingine tofauti tofauti. Hapa tunakupa mwongozo wa kile unachoweza kusema kwa kutumia maneno kama haya ambayo nimeweka hapa. Lakini kuna maneno haya mawili, my apologies. My apologies, hii ukiamua kuitafsiri ni sana kusema samahani zangu, samahani zangu, lakini ni namna nyingine ambayo inatumika hasa kwenye mazingira yaliyo rasmi, labda maofisini huko na wapi. Mtu akisema my apologies ni sana kusema tu I am sorry, I'm sorry, au ambayo kwa Kiswahili ni sana kusema ninaomba radhi. Kwa mtu akisema my apologies, jua tu amemaanisha ninaomba radhi au ninaomba samaha, ninaomba msamaha. Au kwa neno moja la Kiswahili ambalo pia watu wengi wanalitumia ni samahani. Kwa mtu akisema my apologies ni sana kusema samahani. Lakini tukiendelea na maneno mengine haya tunapata my fault. My fault ni sana kusema kosa langu, ambayo ni sana kusema tu my mistake, kosa langu. My fault, kosa langu, my mistake, kosa langu. Hata ukisema hii hapa oh my bad, na yenyewe ni kosa langu, lakini hii hapa inakuwa hasa ni katika mazingira ambayo hasa si rasmi na hasa imekaa Kimarekani zaidi. Kwa hiyo oh my bad, my mistake, my fault yote inalenga kwenye kosa langu, kosa langu. Ambapo wengine pia wanaweza kaongeza it's, ikawa kwa mfano it's my mistake, it's my fault na vitu kama hivyo, ambayo ikawa ni kosa langu, yeah, ni kosa langu. Lakini kwa urahisi tu ni hivyo, mtu akishasema ni kosa langu ni namna nyingine ya kusema samahani, hata kama hajasema neno samahani au hata kama hajasema nisamehe, akishasema tu ni kosa langu, basi anakuwa ni sawa na kusema tu ameomba msamaha. Namba 14, how stupid, careless of me. How stupid, careless of me. Hapa unaweza ukatoa careless, how stupid of me. Hapa ni sana kusema nimekuwa mjinga kiasi gani, nimekuwa mjinga kiasi gani, ikiwa inamaanisha kwamba anajutia kosa, ni kwamba haelewi ni kwa namna gani amefanya kitu cha kijinga namna hiyo, au haelewi ni kwa namna gani ujinga umempelekea kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio mtu anaweza kusema how stupid of me, ikiwa inamaanisha kwamba anajutia kile alichokifanya, kwamba hakukifanya yumkini kwa kudhamiria, amekifanya kutokana na kutoelewa tu au kutojua kwamba alichokuwa anakifanya si kitu sahihi. Au wengine pia kama wanavyosema amepitiwa, akajikuta amefanya kitu sio sahihi. Kwa ndio anaweza kusema how stupid of me, nimekuwa mjinga kiasi gani. Au pia kutoa stupid ukaweka careless, how careless of me, how careless of me, ambapo mtu anamaanisha nimekosa umakini kiasi gani, nimekosa umakini kiasi gani, ambayo pia ni kukiri kwamba kilichofanyika kimefanyika kwa sababu tu hakuwa makini. Kwa hiyo ni namna nyingine ya kusema tu anasikitika kwa alichokifanya, ambayo kama tulivyoona huku awali ni namna nyingine pia ya kuomba msamaha hata mtu asiposema I'm sorry.
Please accept my, au unaweza kusema pia our sincerest apologies. Please accept my or our sincerest apologies. Hasa sincere, tumeona sincerely ni kwa dhati. Sincerest ni kwa dhati kabisa. Sincerest, kwa dhati kabisa. Please accept, hiyo ni inamaanisha tafadhali kubali, au pia inaweza kumaanisha tafadhali pokea. Kwa hiyo please accept my sincerest apologies inamaanisha tafadhali pokea samahani zangu za dhati kabisa. Ni kama ukitoa my ukaweka our inamaanisha tafadhali pokea samahani zetu za dhati kabisa. Tafadhali pokea samahani zetu za dhati kabisa. Kama ni mmoja inakuwa tafadhali pokea samahani zangu za dhati kabisa. Please accept my sincerest apologies. Kama ni za wengi ambazo maanake sisi our, itakuwa please accept our sincerest apologies. Namba 16, tukiendelea namba 16, namba 16. Please don't be mad at me. Please don't be mad at me. Hii kwa namna rahisi ni sana kusema tafadhali usinikasirikie. Tafadhali usinikasirikie. Namba 17, please excuse my, kisha unaweza ukataja kitu ambacho please excuse my, kisha unataja kitu kama hapa ilivyotajwa ignorance. Ignorance, tafsiri ya ignorance ni ujinga, lakini pia inaweza kumaanisha pia upuuzi, ujinga au upuuzi, lakini ujinga itakuwa bora zaidi kwa upande huu. Please excuse my ignorance inamaanisha tafadhali samehe ujinga wangu, tafadhali samehe ujinga wangu, ambapo kwa namna nyingine ya Kiswahili tunaweza tukasema ni sana mtu kusema kwamba anaomba msamaha kwa sababu ya ujinga wake. Kinamaanisha kwamba tafadhali nisamehe kwa ujinga wangu. Ndio namna nyingine ambayo naweza nikatumia kufafanua zaidi hiki kitu ambacho mtu anakuwa anataka kusema kwa mtindo huu. Lakini hapa kwenye ignorance unaweza kuiondoa na kuweka kitu kingine. Kwa mfano, please excuse my laziness. Please excuse my laziness, ambapo itaenda kwenye tafsiri rahisi ambayo inaeleweka zaidi kwa Kiswahili, ambayo ni sawa na kusema tafadhali nisamehe kwa uvivu wangu. Tafadhali nisamehe kwa uvivu wangu. Twende katika namba 18. I had that wrong. I had that wrong. Hapa pia napo ni sana kusema nilikosea katika hilo, au nilikosea katika lile, au sikuwa sahihi katika hilo, sikuwa sahihi katika lile na kadhalika. Namba 19, it was all my fault. It was all my fault. Hii ni sawa na kusema ilikuwa ni kosa langu. Ilikuwa ni kosa langu, ambapo unaweza kuongeza hata neno tu, alafu nitaifafanua vizuri. Ni sawa na kusema ilikuwa ni kosa langu tu, au lote ilikuwa kosa langu, au kila kitu ilikuwa kosa langu. Maanake kila kilichofanyika katika kosa husika ni wewe tu umehusika, hakuna mtu mwingine aliyehusika kusababisha hilo kosa. Ndio unaweza kusema it was all my fault, maanake kila kitu katika lile kosa wewe ndiye umehusika. Namba 20, that was wrong of me. That was wrong of me. Hapa napo ni sawa na kusema ilikuwa kosa langu, hilo lilikuwa kosa langu. Namba 21, namba 21, that's my fault. That's my fault pia ni sana kusema hilo ni kosa langu au lile ni kosa langu. That's my fault. Namba 22, I beg your pardon. I beg your pardon inamaanisha ninaomba radhi au niwie radhi au ninaomba msamaha. Kwa namna nyingine ninaomba unisamehe. Kwa hiyo beg your pardon, ninaomba msamaha, ninaomba unisamehe, ambayo pia ni sawa hii inafanana na ile pardon me. Kwa hiyo pardon me au I beg your pardon yote ni ninaomba unisamehe, ninaomba radhi, niwie radhi na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kuyaona haya yote, nadhani atakuwa imekusaidia angalau kupata chochote kile cha kukusaidia kupiga hatua kwenye uelewa wako wa Kiingereza. Hata kama yote haya hautayatumia, lakini angalau unakuwa umepata ule ufahamu utakao kusaidia hata utakapokuta yametumika, usije ukayatafsiri kwa namna nyingine wakati yamemaanisha hiki kitu ambacho nilikuwa nakifafanua hapa. Sasa tuyasome tena yote mwanzo mpaka mwisho kwa Kiingereza tu kwa ajili ya kukusaidia kujikumbusha, na utafuatana nami mwanzo hadi mwisho uone yapi unayakumbuka, yapi umeyasahau, ujue wapi unatakiwa ufanye marudio kwa bidii zaidi. Number 1, excuse me. Number 2, pardon me or pardon me for being. Number 3, I heard that wrong. I heard that wrong. Number 4, I hope you can forgive me. Number 5, I owe you an apology. Number 6, I take full responsibility. Number 7, I would like to or want to sincerely apologize. I would like to or want to or sincerely apologize. Number 8, I was wrong about that. Number 9, I would like to apologize for how I spoke to you, or for what I did, or for coming late or not coming. Number 10, my apologies. Number 11, my fault. Number 12, my mistake. Number 13, oh my bad. Number 14, how stupid or careless of me. Number 15, please accept my or our sincerest apologies. Number 16, please don't be mad at me. Number 17, please excuse my ignorance. Number 18, I heard that wrong. Number 19, it was all my fault. Number 20, that was wrong of me. Number 21, that's my fault. Number 22, I beg your pardon.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine leo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.